Lakini kwa kifupi ni kwamba ni kutokukata tamaa, ni kuipenda kazi ambayo unaifanya. Naamini kabisa ukipenda kile kitu ambacho unakifanya, unaweka nguvu yako kubwa sana, na hata bila malipo au bila mshahara utakifanya kile kitu kwa sababu unakipenda, kiko ndani ya moyo wako. Yeah, lakini pia hiyo kwenye kukata tamaa, najua vijana wengi sana wanakata tamaa. Hata kawaida tu ukifungua zako biashara genge, una mtaji umeshaweka pale, umekaa wiki nzima hujaona mteja, unaanza kukata tamaa, unasema hii labda mimi sina mkono wa biashara, lakini kumbe inawezekana ulitakiwa kusubiri, ilitakiwa hapa mwanzoni usihesabu kama unataka hela. Hapa mwanzoni ilitakiwa labda uhesabu unatengeneza network, unaonesha uwezo, unaanza kujibrand, umeshanielewa? Kwa hiyo watu wanakata tamaa kirahisi sana pia, unajua, au mtu anamaliza zake chuo, shule nini, alikuwa ana picha kwamba akimaliza shule tu kwa sababu anafaulu vizuri darasani, akirudi mtaani basi akienda kuomba kazi atapata kazi baada ya mwezi, unajua. Ukikaa miezi 4 hujapata kazi unakata tamaa, hatutakiwi kukata tamaa. Umeona eh? Lakini pia kitu kingine cha mwisho ni kwamba tunasahau sana kuanzia na tulichonacho. Umeona eh? Tunasahau sana kuanzia na tulichonacho. Watu wanaamini kwamba ili mimi nifanikiwe, umeona kama wewe unafanya kazi Kiswahili TV ama ni Get Get to Know.
Get to know.
Inawezekana mwanzoni umeanzisha YouTube yako unaona unapata subscribers watano tu kwa mwezi. Unaweza ukakata tamaa ukasema ah, sasa inakuwaje tu ni watu watano tu kwa mwezi wana subscribe, au labda views unapata labda views 150. Sasa views 150 ukiangalia watu wengine wanapata mamilioni kwa mwezi, mimi nitafika kweli? Kwa hiyo unajikatia tamaa, lakini kumbe hapa mwanzoni waga hamnaga hela. Unaona, hapa mwanzoni kuna kutengeneza jina, hapa mwanzoni kuna kutengeneza network, ujuane na watu, hapa mwanzoni kuna kuuza product yako, kufanya nguvu jitihada kuiingiza product yako sokoni. Hapa mwanzoni kuna uvumilivu na kujitoa na passion ya hatari. Pesa huwa mara nyingi zinakuwa katikati na kuendelea huko, sawa eh? Mara nyingi kwa experience za wengi, hata ukiangalia wafanya biashara wakubwa of course, mtu anaweza akafanya biashara mwaka, wakati mwingine mtu anahesabu tu hasara, lakini anajua anapotaka kwenda na anajua tu hii biashara hainilipi kwa sasa, ni kwa sababu ni mpya na watu hawaijui, lakini kitu ambacho nacho mimi nikiendelea kukikomalia watu watakuja kukijua tu. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo ni hivyo mzee wangu.